Kama kawaida, leo ni siku nyingine tena tumeingia kitaani hapa kuja kupiga story na washikaji zetu, lengo kujua tu akili zao zina charge au design fulani hivi zinaferi. Najua kwamba wana majukumu mengi na nini, lakini mara moja moja lazima tuchangamshe ubongo kidogo. Sio muda wote unafanya kazi, unapata muda mwingine pia kupumzika na kuchangamshiana akili. Na hapa nipo sokoni, eneo la Kawe hapa. Au vipi? Tunapiga story na washikaji zetu. Bro, mambo vipi?
Shwari.
Poa. Fresh.
Safi. Poa.
Taka nani pande hapa hizi?
Hapa najulikana kwa jina la Nasri.
Naitwa Joseph.
Latifa. Chwa Furaha Mama Dani.
JR Montinho Pere.
Sasa swali langu mimi nasema hivi.
Ndio.
Kuna zao moja maarufu sana linalimwa nchi nyingi sana hapa duniani. Sasa kuna nchi moja ndio inalima kwa wingi sana ili zao. Ili zao linaitwa insulin na inalimwa katika nchi tatu. Kuna hizi nchi tatu hizi. Naomba uniambie kati ya nchi hizi tatu nchi gani ndio maarufu sana kwa kulima ili zao? India, Burundi na Tanzania.
India.
Mimi nadhani ni Tanzania.
India.
Burundi.
India.
India.
Sawa. Sema kipi kikusikitishacho?
Kipi kikusikitishacho?
Kipi kikusikitishacho?
Kipi kikusikitisha?
Kipi kikusitikicha? Kipi kikusitikicha?
Nipo na mzee wangu hapa, ndo wazee. Ukisema wale wazee bwana, tegemezi tegemezi ndo hawa bwana. Father, shikamoo.
Marhaba bwana, ujambo?
Sijambo, nakuita mzee nani?
Naitwa Ramadhani Ibrahim.
Ramadhani Ibrahim. Bwana mzee amesema anatupa kionjo cha nyimbo ya kuisifia serikali yetu. Sawa, kwa maendeleo ambayo yametokea ndani ya muda mfupi sana ambao amefanya Mheshimiwa Magufuli, yataka kuipa sifa serikali ya Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya. Mzee wangu, tiririka hapo.
Haya. Yalele mbachangaruka chisa wangalilile watu wane enene. Jogoo limewika kule Kimwaga. Isonda lya mukira lyanja kutandula nzira. Magufuli aliseremali ya muliwe muliwe. Ikinimbeza siasa na file salamu kumwana isi kukalanzia. Namazane bani tumo bana kubalabala ya ukimbe abantu kaganda. Waileta nderule yane mama nderule ngowa yane vumbe.
Bwana mzee katisha, mzee katisha. Mimi naamini itafika tu. Watake wasitake, na kwenye kampeni mtaipiga potelea mbali. Walioelewa mmeelewa, msioelewa mtajua wenyewe.